Nilikuahidi nitakuwa na wewe mpaka upate ushanga, na ukipata ushanga ukiwa mfalme, na mimi pia nitakuwa nyuma.
Okay, ni sawa, nitakutafuta.
Tayari binti ameshapatikana, ni kazi yako kumtafuta.
Ushanga wa Kifalme.
Kwa hiyo ina maana ulitoka kifungoni?
Unauliza ama unajibu?
Amani itawale kijiji cha kale.
Idumu milele kijiji cha kale. Tayari binti kashachaguliwa. Kwa hiyo basi ni jukumu lako kumlinda.
Binti?
Binti anaifaa kuvaa shanga ili mchana uache kuwa na giza.
Sasa nitamfahamu vipi huyo binti? Maana simfahamu hata jina. Hebu jaribu kufanya kazi zangu iwe rahisi.
Hiyo siyo kazi yangu. Tumia maarifa yako na akili yako. Nimemaliza.
Lakini
Kichwa, unajua sasa zimebakia siku 2, ila yani ninahisi kama inatatizika kuhusu ule ushanga. Naona kama ufalme nauacha mimi.
Lewa, usijali kuhusu hilo. Tutafanya juu chini ili mradi tu upate wewe. Hata usijali Lewa.
Itakuwa vizuri ila alafu kitu kingine chenye chanitatiza brother, kuna mke wangu alienda bila ruhusa, nina kurogeka. Sijui nifanyeje.
Wewe usijali.
Amani itawale kijiji cha kale.
Idumu milele kijiji cha kale. Kadzo, samahani kidogo. Kadzo, samahani kwa usumbufu. Ila Kadzo, unajua kwamba wewe ni msichana mzuri, mstaarabu, eh? Uliyetulia, una kila sifa yani. Nilikuwa naomba kuuliza kitu, ila naomba usidanganye.
Kitu gani hicho? Uko huru, niulize.
Kadzo, mjombako hajawahi kukwambia kitu chochote kuhusu ushanga wa kifalme?
Kiukweli hajaniambia kitu chochote kile, ila nakumbuka alishawahi kuniambia tumebakisha tu siku 2 mchana kuwa usiku, na akanisisitiza siku hiyo nisitoke nje kabisa.
Kadzo, una uhakika zimebakia siku 2?
Ndiyo.
Okay, sawa, nenda.
Kwani kuna tatizo?
Sioni kama kuna tatizo. Wewe endelea tu na safari zako.
Sere, vipi kuhusu habari za ushanga? Umefikia wapi sasa hivi?
Kwa kweli kwangu mimi limekuwa gumu, lakini sijali kwa sababu mizimu peke yake ndio inajua ni nani ambaye anafaa kuchukua ushanga, na tayari niko na taarifa kwamba binti mwenye ambaye anafaa kuvaa ushanga tayari kashachaguliwa. Kwa hapa ni tumsubiri tu mganga ambaye ndiye nabii ambaye amebaki katika kijiji kuita ushanga wenye nguvu na kumvalisha binti anayestahili. Kwa hiyo hapo naona hakuna kazi yangu wala sistahili kufanya kitu chochote, na sio mimi tu, hata mwingine. Maana leo inafaa kugeuke mchana kuwe giza na giza kugeuke kwa mchana. Sasa tumebakia masaa machache sana, na ukiona kama hata sasa bado hakujageuka kwa giza, ina maana mganga ameshaanza kufanya mambo yake. Lakini pia acha tuone.
Kwa hiyo unamaanisha binti tayari akachaguliwa? Hii taarifa kikweli ilikuwa sijui. Alafu unamfahamu kwa nani?
Sio rahisi kumfahamu. Na pia usisahau, hii ni siri iliyofunikwa na siri nyingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuitoboa na kuifungua. Sawa? Kwa hiyo acha nikuache niwahi nyumbani.
Kwa hiyo kama binti tayari akachaguliwa, inabidi niende haraka sana nikampe taarifa leo. Okay, sawa.
Mambo unayofanya katika hiki kijiji hayafai kabisa. Usije ndugu yangu ukaadhibiwa na mizimu. Tulia, kwa nini unahangaika na kutaka ufalme? Unafahamu fika mtu yoyote ambaye anafaa kuvaa ushanga wa kifalme mpaka achaguliwe na mizimu. Ni sawa, babu yako alikuwa mfalme, lakini yote alifanywa na baba yako kukufa mapema.
Sasa kinachokuuma nini wewe? Achana na mimi na usimfuatilie kabisa.
Nini? Mnagombania nini? Leo nisikilize, kadri venye unahangaika unafanya mambo yangu yawe magumu.
Magumu kivipi?
Leo nilikuahidi nitapambana kadri ya uwezo wangu, nitakuletea ushanga. Lakini mbona unahangaika? Kila utakayemwona kwenye njia unamuulizia ushanga.
Karembo, unafahamu umebakia muda mchache sana na sioni mafanikio yoyote kabisa, na mimi ndiye ninayehitajika nivae ushanga wa kifalme. Mimi niko na damu ya kifalme, mbona sioni mafanikio yoyote?
Mimi